Meneja wa Nandy Moko Biashara, moja kati ya mameneja ambao pia wanaweza kusema ni jeshi la mtu mmoja. Hongera sana Moko.
Asante sana bana. Mi kwanza umekosea, sio jeshi la mtu mmoja. Niko na Mungu, tuko na watu, timu kubwa sana ambayo tunapambana, sio Moko tu. Yupo George, yupo nani, yupo sijui nani, Remi, nani. Yaani watu wapo wengi sana. Yupo mama, yupo baba, yupo umenisoma, mpo nyinyi, yupo Nandy.
Ipo Nandy.
So ni timu, Mungu yupo, familia kiujumla, dunia nzima, Tanzania nzima tupo tunafanya kazi kwa pamoja.
Okay. Sawa, hili ni swali ambalo pia mimi mara nyingi natamani sana kukuuliza. Nandy anaonekana ni mtu ambaye anafanya mambo makubwa sana na mtu ambaye yuko fronti sana ni Moko Biashara. Maswali yalikuwa ni mengi sana. Nandy anaenda mbele, anaenda zaidi na mtu ambaye pia mara nyingi anaonekana ni Moko tu peke yake. Lakini hawa watu ambao pia wametutajia huwa sio watu fulani ambao pia wako front. Tatizo hapa ni nini?
Mimi mwenyewe sio kama niko front. Kwanza ndo mara yangu ya kwanza kufanya interview hivi.
Nyanyua kichwa kidogo.
Na ingetakiwa nifanye interview siku ya kwanza ambayo nilikuwa nasema nitakuwa nifanye interview. Sikutaka nifanye interview kwenye mazingira haya. Kwa nataka nifanye interview sehemu moja noma sana. Tukae zije mic ya 57, 10, 2, lakini tuzungumze vitu toka nimestart game hili mpaka sasa hivi. Lakini Moko yuko peke yake, yuko na watu wengi na hao watu pia wako nyuma kama Moko ambavyo yuko nyuma. Moko tu ni mtu ambaye mara ya kwanza alianza kuonekana lakini timu ikaja baadaye. Si umeelewa? Kwa hiyo Moko ataendelea kuonekana tu, yuko na Nandy lakini na timu ya watu wengi sana. Yeah, I'm not, yani sio mimi peke yangu. Yani wewe mwenyewe ni timu yangu. Kwa sababu wewe mwenyewe una support pia vitu ambavyo tunavifanya. Kwa hiyo mimi nadhani Moko hayuko peke yake na hatuko nyuma.
Tunafahamu pia Moko before alikuwa anafanya kazi na Rostam, Stamina na Roma, lakini pia hakudumu na washikaji kihivyo kama ambavyo pia amedumu kwa Nandy.
Kabisa.
Labda mshare na sisi kitu gani ambacho pia ni special kwa Nandy ambacho kimekufanya Moko leo awepo a maintain mpaka leo hii umekuwa pamoja?
Kitu ambacho elewi mimi sio kwamba sijadumu na Rostam. Nilianza kuwa rafiki wa Roma kabla sijaingia kwenye management ya Rostam. Kwa hiyo na miaka kama 6 alikuwa ni mshikaji Roma. Nikapiga miaka 2 kwenye kazi ya Rostam. Mpaka today bado ni wana. Roma na Stamina, they are good friend of mine. Kwa Nandy ni kwamba iko hivi, mimi niko na Nandy sasa hivi, lakini nafanya kazi pia na Roma na Stamina, lakini ufanyaji wetu kazi sio wa 100% kama sasa hivi. Sasa hivi ufanyaji wetu kazi mimi na Roma na Stamina ni ufanyaji kazi ambao kuna mchongo umetokea brothers, kuna hichi let's do, we do. Wanaenda kurekodi, tuweza tukaenda tukashirikiana mawazo mawili matatu hivyo, lakini 100% niko kwa Nandy, asilimia kadhaa niko kwa Rostam kama washikaji, kama familia. Mimi ile ni familia yangu. Yeah.
Sawa, Moko, wewe uko nyuma ya vitu vingi sana ambavyo vinatokea kwa Nandy. Mfano baadhi ya dramas ambazo zinatokea kwa Nandy, Moko unahesabika ndo mtu ambaye anasimamia michongo yote. Mfano issue ya Nandy na Billnass kuachana imekuja kuvumbuka kwamba hawakuachana bali ilikuwa ni mchongo ambao umetengenezwa na hatukujua lengo lilikuwa ni nini. Ni kwa nini uko nyuma hivi vitu na why unatengeneza hizi labda drama za hivi na nini?
Mimi nadhani mnaweza mkawa mnanikosea. Mimi sitengenezi drama. Mimi mnajua always I love music. Na na support sana muziki na una kama biashara kama hizo za Nandy I'm there, au sio? Mimi nadhani kama wao waliachana tuliweke hilo na bado walivyorudiana tuliweke hivyo, kwa sababu ukiniambia mimi natengeneza mchongo wa mahusiano, hakuna mchongo kwenye mahusiano. Mahusiano yangu mimi huwezi kunitengenezea mchongo kwa mtu unayempenda mimi. Ni uongo. Shanzo. Nadhani kama break up ilikuwepo, wamerudiana, tutoe bless pia kama wamerudiana wao kama wao. Na ndio maana uje kuona Moko ameingia front kwa ajili ya kuzungumzia mahusiano ya Nandy pamoja na Billnass, kwa sababu vile ni vitu vya moyoni. Unajua vitu vya moyoni. Mimi niko kwenye kazi tu, just only kwenye kazi. Lakini when it comes kwenye feelings ya mtu mzee, don't, mapenzi hayaingiliwi mzee.
Kabisa kabisa.
So let them do what they feel to do themselves.
Okay. Sawa. Unafanya kazi na Nandy, ni msichana mrembo sana, msichana mwenye umri mdogo. Moko ni mtu mwenye umri mdogo, bado kijana, damu zinachanga, damu zinachemka wanasema. Mnaenda sehemu nyingi sana nje ya nchi, wapi mnalala hoteli moja na vitu kama hivyo.
Sana sana. Sana.
Unawezaje kuvihandle? Unajua kuna vitu vingi sana ambavyo vishawahi kuzungumzwa baada ya nyie kuzungumza Nandy kuzungumza na Billnass kwamba watu wanasema huenda Moko kashika mkia.
Sure. Moko akawa. Bwana, ngoja niwaambie kitu kimoja ambacho hamuelewi. Kwanza nimekutana na comment sana za namna hiyo. Nandy ni mdogo wangu mimi. Mimi namzidi karibia miaka 3 au 4 kama sijakosea. Cha kwanza, na starting point siku naanza kufanya naye kazi, tumeanza kufanya kazi kama familia, kama mdogo wangu. Na kwa bahati nzuri unajua kwenye kazi huwezi ukaleta hivyo vitu. Yaani ukitaka vitu vyako viende huwezi ukaleta. Alafu Moko ni mtu na Nandy ambaye ni washikaji, mdogo wangu, rafiki, familia. Mama yake Nandy ni kama mama yangu mimi. Baba yake ni kama babangu mimi.
So I just respect that thing, na muheshimu sana Nandy, tunaheshimiana, haiwezi kutokea na hatuwezi kufanya chochote na hakuna ambacho kinaweza kufanyika zaidi ya kazi. Hata leo nikitoka kwa Nandy, nikienda hata kwa Maua, nikienda kwa msanii gani, never happened to my life to do anything bad kwenye kazi zangu hata siku moja.
Sawa, napiga wanangu.
Wewe ushasikia mimi kwanza nimeleta na mtu yote ambaye yuko kwenye industry?
Inawezekana Loki, mzee wa Loki.
Huwezi kusikia mimi No, umesikia wapi?
Mimi sasa
Acha mambo yako.
Mbona mwambia mtaje?
Huwezi sikia. Achana, tuendelee na shughuli zingine.
Okay. Sawa Moko. Uko kwenye tasnia ambayo ina vitu vingi sana.
Sana.
Kuna mambo mazuri mengi, kuna mambo mabaya mengi. Wasanii ni watu ambao wanasifika sana kwa kupiga
Ndulele.
ndumba ndulele, na moja ya vitu ambavyo vinahusishwa kwa wasanii wakubwa ni hicho, ni kwamba mzee, kabla hujaenda kufanya show yote lazima upite kwa babu. Umezikutana nazo sana hizi Moko, male mashow kujaza Kigoma, Mwanza, wapi huko Arusha, nilienda sana, nasikia machaka machaka machaka. Mtuweke.
Bongo bana, bongo ni ndogo sana. Lakini nachoipendea bongo ni kubwa sasa unapoulizwa maswali kama haya. Mimi nimekutana na wanangu na vitu vingi sana kwenye maisha yangu na siwezi kuviongea sometime. Tunaishi lakini Mwenyezi Mungu nampenda sana kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anasababisha mpaka leo hii wewe umeshika mic hapa unaongea na mimi. Ni Mwenyezi Mungu tu ndo anafanya kila kitu. Kwa hiyo mimi nikwambie tu, mimi namwamini sana Mungu, Nanda namwamini Mungu, hata timu yangu tunamwamini sana Mungu. Hizo stories za watu sijui kwenda kwa mganga kwa nani, ni mastori waga mbaga waga hapo tu. Kuna watu wanaenda kweli na kuna watu haendi kweli. Mimi sina chale, sina chochote. Mwenyezi Mungu tu anashikilia roho yangu, anashikilia jitihada zetu. Anasema basi nendeni bana kina Karima Story, nendeni bana Bongo 5, nendeni bana au sio watu gani, nendeni bana Dizim, nendeni, sio watu wote nendeni. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu tu ndo anafanya kila kitu. Lakini ukiniambia kwamba sio mimi nenda mahala, mimi kana mimi masaa 24 ni mimi ni kazi tu. Mimi I just love work bro. Yaani mimi nimezoea tu na ile napenda kazi. Ushaanza sasa mimi hakuna mtu ananionga. Mimi kazi yangu hakuna mtu ananitia chochote. Yaani mimi inabidi niamke asubuhi nipambane, msanii wangu aingize chochote ili wote tuendelee kupata maisha yetu afanyeje? Yaendelee. Tuna vitu vingi sana vya kufanya. Swali lingine la mwisho
Mimi swali langu ni nisipokuuliza ili nitakuwa nakosa kabisa kujitendea haki.
ambalo nitakujibu vizuri
Okay, Moko ni moja kati ya tuseme ni rumors, maneno yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na inasemekana kwamba Nandy hana mahusiano mazuri na record label ya Wasafi. Imefikia pahala hata pia kwenda kufanya interview kwenye media ya Wasafi imekuwa kipengele. Labda tuiweke hii clear. Mwaka jana hili swali tumelipisha pisha mahali imepita huku.
kabisa.
Hebu tuliweke hili clear.
Mimi nadhani nilikuwa nategemea kuulizwa hili swali kwa sababu nishaulizwa sana mwaka jana.
Tatizo nini?
Ngoja nivue kabisa miwani. Swala dogo sana. Wasafi ni nyumbani, muziki wetu unalia, Liliomi mwanangu, Amigelo mwanangu, ma DJ wote wanangu, sio nani sio nini, ushanisoma. Nadhani tu kitambo sana sisi sio tu Wasafi. Kuna media kibao tujaenda kufanya interview kwa sababu tunapishana labda na time, lakini pia tofauti na time nadhani ni muda ambao unatuhitaji labda wewe ni muda ambao sisi tunakuwa hatupo. Lakini there is a time I'm telling you, yani sisi tunafanya kazi sisi na kila media. Leo hii Wasafi wana support ngoma zangu mimi, kwa nini siende kwenye interview? Sio mimi sasa nikutajie radio ambayo tujaenda?
Lakini mwaka jana hamjafanya interview Wasafi.
Eh? Na jana Nandy ajenda Magic FM. Do you know about that? Lakini do you know Tasa anavyo support? Magic unajua anavyo support? Uliza kama Nandy ameenda East Africa mwaka jana. Lakini unajua mara ngapi East Africa ni nyumbani na wanafanya muziki? Ni kwa sababu tunapishana, tuna time. That's all. Kwa nini msiseme Magic? Kwa nini msiseme nani media zingine? Kwa nini mnaenda tu hey, hey? Hapana, Wasafi ni home kabisa. They support us noma kinoma. Yaani kinoma. Lilio mimi nimefanya naye kazi times. Kwa nini sini support? DJ Vasley mdogo wangu. Wala kina Kidlax wadogo zangu. Jaco mwanangu kabisa. David ndo mdogo wangu. Amigelo mdogo, yani ni nyumbani pale.
Kwa hiyo tutegemee pia collab mwaka huu ya Diamond Platnumz na Nandy.
Sio collab tu, usitegemee.
Kwa sababu mwaka jana I think kama mwaka juzi kama sijakosea tuli
Collab. Sisi collab hata leo kama time imefika simefika tu. Time ikifika brother, hakuna kitu kinachoshindikana. Sisi wote ni Watanzania, ndio maana tunasapotiana. Ndio maana leo hii mimi sijaenda Magic na mwaka, maskini ya Mungu msanii wangu hajaenda, lakini Tasa anapiga ngoma daily. Ushansoma, Wasafi wanapiga ngoma daily, lakini aliona kwenye interview because of love. Alikiba kashaendaga Wasafi kwenye interview, lakini si ngoma zinalia. Unajua kwa sababu gani? Sisi wote ni ndugu. Time ikifika brother, mimi mwenyewe na miaka mingapi sijafanya interview kwenye mic. Time imefika, ndio maana tunafanya kama hivi.
I think mwezi wa 12 au mwezi wa 11 Nandy alienda Nigeria Afrima, right? Na walikutana na Zuchu, walizungumza the way walivyofanyiwa figisu kuhusiana na tuzo, mazingira ambayo walikutana naye magumu kuhusiana na mambo ya matuzo na nini, walikuwa hayuko sawa.
Yeah.
Unawaga unatumia Namna gani kumweka msanii wako sawa akiwa umemwona yuko off mood kama vile?
Wala sio kwamba alikuwa yuko sawa. Alikuwa yuko sawa basi tu. Mimi mwenyewe ningeweza tu kufumua nikaongea lolote, lakini nikaa zangu kimya nikakausha. Kwanza mimi nawashauri wasanii. Wasanii wote nawashauri duniani, achaneni na tuzo. Fanya mziki. Wizkid hajawahi kushoboka na tuzo toka alivyozinduliwaga na BET. Uongo kweli? Lakini Wizkid mwaka jana amechukua tuzo ngapi? 36 na hajawahi posti tuzo hata moja. Kwa sababu gani? Mziki uongee. That's all.
Drake akajitoa Grammy.
Umeona? Unajua kwa sababu gani? Wengi wasanii wanahisi kwamba bwana ukimpa bwana Roja tuzo unaonekana ndo mkubwa. Ni uongo. Mziki tu. Yaani mziki utakufikisha kwenye kila kitu. Kama product yako sio kali, you never. Figisu za tuzo zipogi tu. Kwani Wizkid ameona figisu ngapi? Sasa mbona mafigisu mengi marude kibao akaona sio mchongo. Twitter yake, umeona tweet yake Wizkid kwamba kuna siku dunia itakuja kunitambua mimi ni nani. Miaka 7 iliyopita.
Sasa hivi.
Sasa hivi kaito, sasa hivi anamtambua ni nani. So na kaka pia hata na msanii wangu, na msanii wangu anajua kabisa sasa hivi hana shobo na tuzo. Na msanii yote ambaye anaweza kaja mbele yangu anaweza nikamwambia achana na masuala ya tuzo. Fanya mziki. Ikitokea tuzo za Tanzania tuzi support sababu ni TZ watatusupport, watatupa tuzo zetu. Lakini watu wengine nini? Leo hii watu wanambegi nani, wanambegi Wizkid kumpa tuzo, kumletea tuzo ghetto. Yuko zake London anapewa tuzo 12 Nigeria na posti hata moja, zinamkuta ghetto ziko 36, anambia mfanyakazi tie kwa kabatini, mimi sina mchongo nazo, mziki ndio uongee. That's all. Mimi nadhani tuzo zisitupeleke sehemu ambayo tunaweza tukachanganyikiwa ukashindwa kwenda kurekodi ukasema hata nikirekodi Roja ndo atachukua tuzo. Hapana, turekodi tu magoma makali, watajua tu.